Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tunafahamu Harmonize bwana aliweza kumpromise Kajala Masanja kwamba sasa hivi ni non stop, non stop, non stop surprise kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 22 ni non stop. Ni mambo ya surprise tu mpaka itakapofika siku ya birthday yake tarehe 22 Julai. Kwa hiyo sasa hivi bwana, kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa jana. By the way, walikuwa huko Serengeti, ambapo leo tena kuna video hapa tena imeweza kupostiwa ambayo Harmonize bwana amemsurprise Kajala Masanja mpaka mtoto wa watu ameshindwa cha kuongea, ameshindwa cha kufanya, akajikuta anaanza kulia ghafla. Amejikuta anaanza kulia ghafla, machozi yanatiririka bila breki. Machozi ya furaha yanatiririka na kuona da, aise, hii nafasi ndo watu walikuwa wanataka niipoteze. Kina Juma Lokole wana roho mbaya sana, yaani walitaka nipoteze nafasi nzuri kama hii, walitaka nimpoteze mtu safi kama huyu. Ningempata nani mwingine? Ningeenda kwa nani mwingine? Kwa hiyo Kajala Masanja akajikuta anatoa machozi analia kwa sababu ya surprise ambazo anafanyiwa na Harmonize. So nadhani tuangalie hapo video alafu tusome maoni ya watu kwa sababu watu pia wanakejeli. Kama huyu hapa anasema kwamba Kajala Masanja anasherehekea miaka yake kutimia 45. Unaweza kuona hizo kejeli mbalimbali. So watu wametirisha komenti zao, lakini tuangalie hapo video alafu ndo tuzisome hizo comment.
Ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa kaja akasema Kajala Masanja mwaga machozi maskini ya Mungu wakati akiimbiwa wimbo wa birthday na watu wake wa karibu pamoja na mpenzi wake Harmonize. Ikumbukwe birthday yenyewe bado, haya ni maandalizi tu. Huyu akaja akasema hongera kwa Kajala kwa kutimiza miaka 45. Huyu akaja akasema kwamba nyie sio vizuri jamani, mbona anakamilisha miaka 39 mnamzeesha bwana. Kwa sasa kwamba ndio kipenzi, kumbe hujaona. Akasema 39 kwa sasa kwamba Harmonize kwa sasa na miaka 28. Huyu mwingine akaja akasema kwamba 2002 alikuwa na miaka 18 wakati anapata mimba ya Paula. Anasema sasa ongeza miaka 20, unapata miaka 48. Tunapata miaka 48, unapata miaka 38. Au mwingine akaja akasema kwamba hata Mwijaku leo akasema Harmonize anadanganywa. Anasema kwamba huyu amefikisha miaka 42 au 43. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hapo analia aamini kama ametimiza miaka 45, lakini kijana wa watu ana miaka 28, akamuelewa na kumpenda na kumthamini. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu naye anajifanya mtoto, kila kitu analia tu. Nyana ni kwanza kweli. Huyu mwingine akaja akasema hovyo. Watu sijui ni wivu, makasiriko. Kwa sababu kwamba ila watu hasa mnamponda nini jamani? Kwa sababu kwamba sasa nalia nini wakati Paula hata hakulia juzi. Mwingine akaja akasema kwamba kuna kumbukumbu zinamwijia sio bure. Mwingine akaja akasema analia umri unavyoenda, miaka 42 si kitu kidogo jamani. Mwingine akaja akasema mtu mzima kudeka hata inogi. Ongea sasa, tofautisha machozi ya furaha na kudeka. Kwa hiyo kulia ni kudeka. Mwingine akaja akasema mtu mzima mrembo kwanza ndio kwanza kazidi kupendeza kawa sex. Anasema chozi kwamba kawa sexy chozi. Anasema upo mwanaume nusu. Mwingine akaja akasema analia zake hapo, anataka arudi Dar es Salaam. Mnajua birthday yake kwamba mnajua ni birthday yake. Mwingine akaja akasema kwamba kwani huyu Kajala Masanja na mwanae kwa mwaka wanazaliwa mara ngapi jamani? Walizaliwa wakarudia tena wakazaliwa tena au? Mwingine akaja akasema kwamba haya maisha bwana haya du. Kwa sababu kwamba ila hata ungekuwa ni wewe ule msamaha Ungeukataa kweli? Anasema dada yetu anaupiga mwingi kwa sababu kwamba anaachaje sasa kujipatia sofa. Okay, matangazo. Mwingine akaja akasema mnafiki huyo, cha ajabu nini sasa hapo? Anasema kuimbiwa tu na machozi anatoka. Anasema watu waigizaji jamani. Mwingine akaja akasema kwamba he, yani birthday bado lakini watu washaanza kuwish. Mwingine akaja akasema kwamba muhenga sekta kulia lia, yupo vizuri kweli kweli, wajinga ndo waliwao, igiza mama. Anasema kwamba auze mpaka mashamba aliyoacha Mtwara. Nice. Watu wanaona kama Kajala Masanja na act fulani hivi. So anasema kwamba wajinga ndo waliwao, kwamba Harmonize ni mjinga ndo maana analiwa. So watu wanamwambia igiza Kajala Masanja, umchune mpaka yale mashamba aliyoacha huko Mtwara. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Analia, anaona umri unaenda tu, anayofanya wala hayafanani na age yake. Mwingine akaja akasema ni mwigizaji, kutoa machozi kwao ni kawaida kama kuvua nguo. Happy birthday shemeji yetu. Mwingine akaja akasema kwamba du, mwanaume gani asiyependa kiuno chenye shanga? Mwingine akaja akasema kwamba kubwa jinga hilo. Jamani. Mwingine akasema kwamba huo ni uchulo, maana mama yake anakaribia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, miaka 44 sio ushawishi kabisa. Yani kwa kucheka sijui ndio kulia, sura imejikunja kama nyani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema lazima nikiri, hakuna mtu anayeshughulikia akaunti yangu ya biashara kama wewe unavyofanya. Mwingine akaja akasema Harmonize ndio kashamaliza maskini, ndo kashamaliza maskini. Yani kama Yanga kwa Azizi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, hongera kwenu jamani, kwa kuweza kuoneshana mapenzi ya moto moto. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja kwa kulia na yeye jambo. Watu wanaona kama Kajala analialia sana bwana. Kajala analialia sana. Mwingine akaja akasema kwamba kula maisha dada, tunaishi mara moja tu. Mwingine akaja akasema kwamba maskini kaka Makonde alikuwaga akilia, kwamba maskini kaka wa Kimakonde alikuwaga akilia, tunaona kama anaigiza, kumbe anampenda kiukweli ukweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.